Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kukumbushana katika mafunzo ya dini yetu ya Uislamu kwenye kitabu chetu ambacho ni Al-Manzumatu Al-Haiya, tukijisaidiza na sharhu ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, Allah amuhifadhi. Na kitabu hiki ni kwenye masala ya i'tiqad, masala ya aqida. Tumesema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana Muislamu kuijua aqida yake. Muislamu atakapojua itikadi yake iliyokuwa sahihi, basi hatobabaishwa na yoyote miongoni mwa watu wenye makundi potofu, hatopelekwa hovyo na watu wenye kuja na fikra potofu ambazo zinapingana na misimamo ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ikiwa kwamba mtu utasoma aqida iliyokuwa sahihi, na mtu ukiikosa aqida sahihi, basi una matatizo, umepata hasara. Mtu ukienda kusoma aqida kwa watu wa bid'a, umepata hasara. Mtu kukosa kuitafuta aqida ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyoifundisha, umepata hasara. Na tungali kwenye utangulizi wa shekhe wetu Saleh Al-Fauzani ambaye ni mshareheshaji wa kitabu, na leo tunaendelesha utangulizi huo hadi pale tutakapoweza kuumaliza na kuanza kitabu chetu kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba msomaji wetu aweze kutusomea kwa kuendelesha pale tulipoishia. Allah amuhifadhi na ambariki.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشارح: ثم نظرت الفرق الضالة في أواخر ثم ظهرت الفرق الضالة في أواخر عهد الصحابة وفرقة الخوارج، وفرقة الشيعة، وفرقة المرجئة، وفرقة القدرية.
Thumma
ظهرت هذه الفرق وكان أصحابها يتكتمون في القرون المفضلة ولا يظهرون هذه المخالفات، وكل من أظهر شيئا منها فإنه يؤخذ على يده ويمنع من ذلك، وإن وصل به الأمر إلى الردة فإنه يقتل حماية لهذا الدين من أن يعبث به هؤلاء العابثون. فلما انقضت القرون المفضلة ودخلت الثقافة الأجنبية في بلاد المسلمين كثقافة الروم وثقافة الفرس، حصل شيء من الخلل، ونشط دعاة الضلال في ترويج هذه الأفكار المنحرفة. فعند ذلك نشط أهل العلم في بيان عقيدة أهل السنة والجماعة التي كان عليها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعليها التابعون وأتباع التابعين، فحرروا.
يحفظه حماية في كل زمان،
Humatan humma bilmim bilmim humma.
حماية في كل زمان يحفظونه.
Rudi tena, fa inna Allaha
فإن الله يقيض لهذا الدين حماية حماة في كل زمان يحفظونه.
humatan. Shukran.
قال الإمام أحمد.
Hasbuk. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tungali kwenye utangulizi wa aliyesharehesha kitabu hichi ambaye ni Sheikh Saleh Al-Fauzan, Allah atuhifadhi na amuhifadhi naye pia. Sheikh anaendelea kusema baada ya kuona jinsi gani alivyokuwa anahimiza watu washikamane na kitabu na sunna, kwa sababu ndio mwenendo uliokuwa wa wema waliotangulia. Akasema hivi, baada ya zile kuruni, baada ya zile karne zilizokuwa bora, jinsi gani walivyokuwa wakishikamana na sunna. Sheikh anasema thumma dhaharatil firaqu ad-dalla, kisha baada ya zile karne tatu bora zikadhihirika au yakadhihirika mapote potofu, makundi potofu. Baada ya karne tatu bora pakaanza kudhihirika sasa makundi potofu. La, makundi potofu yameanza kudhihirika fi awakhiri ahadi sahaba, mwisho mwisho wa zama za masahaba. Yani masahaba wamekwisha ondoka, panabaki masahaba wachache, ndipo makundi potofu yakaanza kudhihirika. Sheikh anasema mfano kafirqatil khawarij, kama kundi la kikhawarij, wa firqati ashia, na kundi la mashia, wa firqati almurji'a, na kundi lingine linaitwa almurji'a, wa firqati alqadariya, na kundi lingine linaitwa alqadariya. Dhaharat hadhihi alfiraqu, haya makundi yamedhihirika mwisho wa zama za masahaba. Wanazuoni wa fani ya al-adyan, kisomo kinachohusikana na madini, alfiraq wal adyan, makundi makundi na madini madini, wanatuambia kwamba usulul firaqi, misingi ya makundi makundi, bimaana makundi ambayo yameanza kujitokeza kabla ya makundi yote. Leo tuna makundi mengi sana, mengi sana, lakini haya makundi yote ambayo yamejitokeza tokeza, pako zile kundi ambazo tunasema ndizo kundi mama, ndizo kundi ambazo zimeanza kuchomoza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, Mayahudi wamegawanyika makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara wamegawanyika makundi 72. Wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu utagawanyika makundi 73. Kulluha fi nar illa firqatan wahida, makundi yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi limoja tu ndilo litakalo kwenda pepuni. Masahaba walimuuliza Mtume wa Allah, ni kundi gani hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo mimi nimo ndanimo na masahaba zangu, lile kundi ambalo litakuwa linatembelea mafunzo yangu na mafunzo ambayo masahaba zangu walitembelea ndanimo. Hilo ndilo kundi ambalo litakuwa limeokoka kutokana na moto huo wa Jahannam. Allah tuweke mbali na moto na tuweke mbali na makundi potofu yote. Ndio maana wanazuoni wakasema kundi hilo linaitwa alfirqatu annajia, kundi lililookoka, kundi lililookoka ambalo ndilo linaloitwa tena ahli sunnati wal jamaa, ambalo hilo hilo kundi pia ndilo linaloitwa as-salafiyuna, as-salafia yani, na ndilo hilo hilo kundi ambalo linaloitwa al-athariyun, na ndilo hilo hilo kundi ambalo linaitwa ahlul hadith. Yote ni majina ya kitu kimoja. Ila leo hii baadhi ya watu aidha baadhi ya makundi wao wanakuwa wanajidai kwamba wao ndio watu wa sunna. Shia anadai kwamba yeye ndiye mtu wa sunna. Pana kitabu kimoja cha Shia, sikumbuki mtunzi wacho, kinasema Ashiatu hum ahlu sunna, Ashiatu hum ahlu sunna, Shia ndiyo watu wa sunna. Na ilhal Shia na sunna kalmashriqi wal maghrib, ni mfano wa mashariki na magharibi. Umbali wa mashariki na magharibi, jinsi mashariki na magharibi havikutani, kadhalika Shia wa sunna hakadha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba umma wake utagawanyika makundi 73, na kalimatu umma, ummatu Muhammad, inakusudiwa maana mbili. Huko mbele tutakuja kuona kalima neno umma lina maana ngapi, lina maana zipi. Lakini ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama umegawanyika mara mbili, pako ummatu da'wa na ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni watu ambao wanahitaji kulinganiwa, wapewe da'wa, wapewe wito ili waje kuwa Waislamu. Alafu ummatul ijaba ndio hawa Waislamu sasa ambao wamekwisha fata haki wakawa Waislamu. Kwenye hadithi yetu hii, wasataftariqu ummati ala 73, umma wangu utagawanyika makundi 73. Je, ni ummatu da'wa au ni ummatul ijaba? Ni wale ambao ni makafiri ndio wanakusudiwa kwenye hii hadithi, au ni Waislamu peke yao ndio wanaokusudiwa kwenye hii hadithi? La shakka wanaokusudiwa kwenye hii hadithi ni ummatul ijaba, ni Waislamu, ni Waislamu. Bimaana Mtume amikana kwamba Mtume kasema na Waislamu watagawanyika makundi 73. Kwa sababu gani tumesema kwamba hii umma ni Waislamu ndio wanaokusudiwa? Mayahudi wamekwisha tajwa migawanyiko yao, Manaswara wamekwisha tajwa migawanyiko yao, kwa hiyo wanabaki Waislamu ndio ambao bado hawajagawanyika. Kwa hiyo hawa Waislamu ndio watagawanyika makundi 73. Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi wa ala sairi ulamai sunna anasema hivi, hawa Waislamu watagawanyika makundi 73, ila pana makundi ambayo yatakuwa ni Waislamu ila makundi ya bid'a, na pako yangine makundi ambayo yenyewe ni Waislamu mwanzo wao, kutokana na itikadi walizozichukua zikawatoa kwenye Uislamu. Mwanzo wao walikuwa ni Waislamu, kisha baadaye zikaja kuwatoa kwenye Waislamu. Hapo sasa ndipo unasikiaga wale wenye kutetea Shia eti Shia na yeye ni Muislamu, kwa sababu Mtume amesema kwamba umma wake utagawanyika 73, bimaana wote ni Waislamu. Ndiyo, Waislamu watagawanyika hayo makundi, lakini kuna wale ambao watagawanyika kwa kuchukua itikadi potofu ambazo zitawatoa kwenye Uislamu ziwamwage kwenye ukafiri. Allah tuweke mbali na ukafiri. Kwa hiyo wanazuoni wa ilmu alfiraq wal adyan, elimu ya madini na makundi makundi. Kwanza kieleweke kwamba dini zote ni batil, dini zote ni batil isipokuwa dini ya Uislamu peke yake. Dini zote ni batil isipokuwa dini ya Uislamu peke yake. Hapa utakuja kuona maajabu ya subhanallah. Kuna baadhi ya mashehe ambao nasikia eti wanadai umoja wa madini. Wapo dana sana hata kwetu Burundi, vipo hivyo vitu, watu wanadai umoja wa madini. Ya subhanallah, mashehe zetu wameghafilika kiasi kikubwa kabisa. Wale wasiokuwa Waislamu makafiri walimjia kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, tufanye mkataba leo tumwabudu Mungu wako, Kesho tumwabudu Mungu wetu. Nadhani naeleweka. Yani leo hii sisi yote tukusanyike pamoja tumwabudu Mungu wako. Kesho tukusanyike pamoja tumwabudu Mungu wetu. Yani tuwe na umoja, dini zetu zote ziwe ni kitu kimoja. Sawa? Sasa sijui mashehe zetu kama wameghafilika na hizi dalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akateremsha, qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu kile mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu yule ninayemwabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sio mwenye kuabudu kile mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu kile ambacho ninachokiabudu mimi. Lakum dinukum waliya din, mna dini yenu nami nina dini yangu. Hii ni utofauti kuonesha kwamba sisi na wale hakuna kitu hapa cha kusema umoja wa madini. Sasa sijui hawa watu wenye kuja na fikra sijui wahdatul adyan, umoja wa madini, wapi wametoa haya mambo? Wanakwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amekusha sema katika aya nyingi, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nikakutimizieni neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nikakuridhieni Uislamu uwe ni dini kwenu. Kisha wewe leo unakuja unasema eti umoja wa madini, eti tustafuti uasama, tustafuti matatizo na haya madini mengine yasiyokuwa ya Waislamu. Hatujafunzwa hivyo ya akhi. Hakuna kitu kinaitwa umoja wa madini. Hicho kitu hakiwagi, kinakwenda kinyume na misingi yetu sisi ambayo tulifunzwa ndani ya sheria yetu ya Uislamu. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna Yahudi yoyote wala Mnaswara yoyote ambaye kanisikia mimi alafu hakuniamini isipokuwa atakwenda ni motoni. Hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba vile hakuna kitu kinaitwa wahdatul adyan, umoja wa madini. Hichi kitu hakuna, hichi kitu hakuna. Waislamu tuwe mbali na afkari ambazo ziko kinyume na mafunzo ya dini yetu ya Uislamu, tuwe mbali na hicho kitu. Leo hii kwa wenye kufata taarifa za habari, Imarati huko nadhani ndio Dubai, pana fujo ambayo sasa imeshamiri. Pana msomi mmoja wa huko Dubai, ala atuongoze amuongoze naye pia, maana huyo shekhe ameharibika kiasi fulani, anaitwa Wasimu Yusuf, ni mmoja katika maduati huko Dubai. Dubai wako na nyumba yao ambayo dini tatu zote zinafanyia kwa ibada kwenye hiyo nyumba. Ni mfano kama vile etaji tatu. Waislamu wana sehemu yao, Mayahudi wana sehemu yao, Manaswara wako na sehemu yao. Sasa hili lijumba hili, ukamsikia yule doktora akasema kwamba hii inaitwa Albaitu Al-Ibrahimi, Albaitu Al-Ibrahimi, bimaana nyumba ya Ibrahim. Kwa nini wameiita hivyo? Yeye jamaa anadai akisema kwamba Waislamu wanamkubali Nabiyullahi Ibrahim, Mayahudi kadhalika wanamkubali Nabiyullahi Ibrahim, na kadhalika Manaswara wanamkubali Nabiyullahi Ibrahim. Ndio maana hilo jumba likaitwa Albaitul Ibrahimi, bimaana wote wanafanyia ibada humo ndani. Hichi kitu hakifai. Haya majumba matatu kufanya ibada fasi moja na kuita jina limoja, ndipo tunarudia kule kule kwenye wahdatul adyan, umoja wa madini. Maana yake wote hili jumba lao wanalolifanya wote wako kwenye haki, na hivyo vitu haviwezekani. Nabiiullah Ibrahim, zipo dalili nyingi sana, hakuwa Yahudi wala hakuwa Naswara, hakuwa anafuata zile tabia zao, hakuwa katika mila zao, bali millatu Ibrahima hanifa, mila Nabiiullah Ibrahim, dini ya Nabiiullah Ibrahim Ni dini ya haki, dini ya Uislamu, dini isiyoabudu masanamu, ni dini ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo watu tuwe makini sana, hususan wasomi wetu ambao wako juu, wawe makini sana, wakumbuke kwamba leo wapo duniani na kesho watakuwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kalima, kila kauli, kila neno ambalo mtu kalitamka duniani ataulizwa kwalo kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, makundi haya ambayo yapo makundi mengi sana, ila zile kundi za misingi ambazo ndizo zilizoanza kuchomoza, zingine zilitoka baadaye, ama zile za misingi ambazo ndizo zinaitwa usulul firaq. Wanazuoni wanasema zipo sita. Ya kwanza al-Khawarij. Kundi hili la Khawarij, afkari zao wanazuoni wanasema kwamba zimeanza tangu zama za Mtume. Fikra zimeanza tangu zama za Mtume. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuwa yuko anagawa ngawira. Alipogawa ngawira, akawemo jamaa mmoja anaitwa Dhu Khuwaisir. Huyu jamaa akamwambia, i'dil ya Muhammad, ewe Muhammad, fanya uadilifu. Subhanallah, Mtume anagawa, alafu wewe uje umwambie eti fanya uadilifu. Ili si neno la heshima kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ya Muhammad. Mtume alimwambia wakina masahaba huku akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akapandwa na hasira, akaomba ruhusa aweze kummalizia kutokana na kauli aliyoitamka. Mtume alimwambia muache, muache. Hakika kwenye kizazi cha huyu, kwenye mgongo wa huyu patatoka emo taifa, patatoka emo watu ambao hao watu hao watakuwa ni wasomaji wa Qur'ani. Mkiwaona jinsi wanavyosoma Qur'ani, yani Qur'ani zao la yujawizu hanajirahum, hazizidi mashingo yao. Mtu anasoma Qur'ani lakini haizidi shingo lake. Nini makusudio? Maana yake hii Qur'ani yake hata kama anasoma ni bure, haipandi kwenda kwa Allah. Mtume akasema watakuwa ni wengi wa kufanya ibada, hadi mkiona jinsi wanavyofanya ibada, wao watasema mimi sijawahi kufanya ibada, kamwe sijawahi kufanya ibada. Kwa hiyo ndo anazoona anasema hizi fikra za makhawarij zimeanza zama za Mtume. Ama kundi kama kundi sasa lenyewe, wanazuoni wanasema kwamba limeanza kipindi cha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tunafahamu pana utofauti wa fahamu ambao umetokea baina ya masahaba, baina ya Muawiya na Ali. Pana fahamu ambao utofauti umetokea, pakawa vita baina yao, lakini mmoja wao akataka suluhu, akataka wafanye sulhu. Walipotaka kufanya sulhu, ilibidi kundi limoja kule lichague ambaye atakayekuwa kwenda kufanya sulhu na kundi lingine likachagua. Basi pakawa kundi ambalo likajitokeza na kusema kwamba huyu Ali ambaye ndiye kiongozi, kwa nini amekubali kufanyisha hukumu, kuchukua watu ndio aweke pale wafanye hukumu? Sawa Waislamu? Wakasema hichi ni kitendo ambacho Ali amefanya ni cha ukafiri, wakawa wamemkufurisha Ali. Wakastadili na dalili gani? Wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna, wale ambao watakaohukumisha kinyume na kile ambacho Allah kateremsha, basi hao ni makafiri. Wakawa wamemkufurisha Ali radhiallahu anhu, wakaona kwamba Ali ni kafiri. Hili likawa ni kundi la makhawarij, bimaana wao wametoka kwenye utawala, na ndivyo hivyo miongoni mwa itikadi za kikhawariji ni kuwakufurisha wa viongozi, ni kuwakufurisha wa viongozi. Unasikia mtu anakwambia ewa, ule kiongozi pale kwa ni kiongozi gani ule? Ule ni kiongozi gani? Kiongozi mzinifu. Hatuwezi kuwa na kiongozi kama ule. Kiongozi anakula mali za watu.
Ule sio kiongozi, ule kwanza ni kafiri. Unasikia wanafua kimbilia kumkufurisha. Kwa hiyo mtu mwenye akiwa na fikra hizo za kukufurisha wa viongozi aelewe kwamba anakuwa yuko na fikra za kikhawarij. Anakuwa yuko na fikra za kikhawarij. Hawa makhawarij, Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ameipokea Ibn Majah kwenye muqaddima, bi maana kwenye Sunan Ibn Majah, Mtume anazungumzia makhawarij akasema hum kilabun nar, makhawarij ni mbwa za motoni. Makhawariji ni mbwa za motoni. Kwa hiyo watu tuwe makini sana. Kwa hiyo makhawarij miongoni mwa afkari zao zingine tena wana tabia za kumkufurisha mtu mwenye kufanya dhambi kubwa, na hili ni tofauti na ahlu sunna wal jamaa. Mtu wa sunna, mtu mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi akamkufurisha mtu mwenye kufanya dhambi kubwa. Mzinifu hatusemi kama ni kafiri. Mwenye kunywa pombe hatusemi kama ni kafiri. Mwizi hatusemi kama ni kafiri. Na madhambi mengine makubwa makubwa yote mwenye kuyafanya bado angaliki Muislamu, maadam bado hajafanya kitu cha kumtoa kwenye Uislamu, maadam bado hajafanya shirki, huyo bado angaliki ni Muislamu. Lakini khawarij, makhawarij wenyewe, mzinifu, mwenye kunywa pombe, mwizi, wanakwambia hao wote ni makafiri. Na kwa nini wanawakufurisha? Wanawakufurisha, yani hii ni ngao yao wanayoipitia. Watafanyaje ili wapate kwenda kusema wanataka wapigane jihadi? Wakija kupigana na sisi jihadi, haitoitwa jihadi kwa sababu ni Waislamu kwa Waislamu wako wanapigana. Kumbe inabidi kwanza watukufurishe, wakishatukufurisha waje wapigane, ili wakiulizwa watasema sisi hatupigani na Waislamu, tuko tunapigana na makafiri. Allah tuweke mbali na hizo fikra zote. Kwa hiyo hilo ni kundi la kikhawarij, tunagusa tu kiudogo udogo, kiuchache uchache hayo makundi. Kundi lingine ni kundi linaloitwa Al-Qadariyya. Al-Qadariyya. Naam, Al-Qadariyya. Niko nazungumzia usulul firaq. La kwanza tumesema Al-Khawarij, kisha Al-Qadariyya. Al-Qadariyya ni kundi ambalo halikubali makadara. Mathalan, hili kundi halikubali makadara vipi? Ustaz, tukuulize kidogo. Wewe umeikaa hapo hapo penye umeikaa, Allah amekuwa anajua kama wewe utaikaa au alikuwa hajui? Alikuwa anajua eh? Vizuri sana. Hivi umetikisa kichwa, Allah alikuwa anajua kama utatikisa kichwa? Alikuwa anajua eh? Hakaza. Lakini Al-Qadariya, hili kundi la makadara ambalo linapinga makadara, lenyewe linasema hivi, kitendo cha mwanadamu, nifate vizuri, matendo ya mwanadamu Allah hayajui mpaka pindi mwanadamu atakapoyafanya. Tunaelewana Islam? Sika tunaelewana? Mathalan, sisi tumekaa humu msikitini. Kabla hatujaikaa humu msikitini humu, Allah alikuwa hajui kama sisi tutaikaa. Baada ya sisi kukaa ndipo Allah akajua sasa wameikaa. Shika unaifuata Islam. Ile linaitwa Al-Qadariya. Mimi nimekaa hapa. Sawa Islam. Nainua mkono. Hivi nimeinua ndo Allah anajua sasa kama nimeinua. Kabla sijainua alikuwa hajui kama mimi nitainua mkono. Waislamu, Shia inatupatia tabu hapa Burundi. Shia tuka kundi kadogo kanatusumbua hapa Burundi. Hili kundi likija hapa Burundi, Waislamu, kuna mwenye atasalimika kweli? Hilo linaitwa Al-Qadariya, kundi ambalo linapingana na makadara, alikubaliana na vitu vya makadara. Linakwambia matendo ya mwanadamu, matendo ya mwanadamu, mwanadamu mwenyewe ndiye anayeyaumba, yaani ndiye anayeanzisha, ndiye anayeyafanya, hayana alaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa Waislamu? Na huyu ni ukafiri la shaka. Wewe ukisema Allah alikuwa hajui chenye utafanya, si ni ukafiri huyo? Allah tuweke mbali na ukafiri. Kundi lingine miongoni mwa makundi yale yaliyoanza zama hizo za kale Ni kundi linaitwa Aljahamiya. Aljahamiya, ili kundi la Jahamia mwenyewe amelianzisha anaitwa Jahamu ibn Safwan. Jahamu ibn Safwan. Hawa Wajahamia wao hawakubali sifa za Allah, kusema kwamba Allah iko na macho hawakubali hicho kitu, hawakubali hicho kitu. Sheikh, unakubali kama Allah iko na macho? Unakubali? Naam? Sisikii. Kwa iko na macho. Alhamdulillah. Ustaz, unakubali kama Allah iko na mguu? Hakaza. Lakini sasa usileti masuala macho yake yako aje, mguu wake uko aje. Hayo masala hayafai, kwa sababu sisi wanadamu tuna mikono, tuna miguu. Mbuzi ina mikono, ina miguu na havifanani. Ikiwa sisi wanadamu hatufanani, vipi sisi na aliyetuumba? Lazima patakuwa tofauti. Ndio maana Imam Malik rahimahullah alikuwa akizungumza maneno mazuri sana ambayo inafaa kila Muislamu aishi nayo, ayatembelee hayo maneno kuhusikana na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akisema hivi: al-imanu bihi wajib, kuamini arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu, kuamini kama Allah amestawi kwenye arshi. Wanazuoni wakasema hii kaida inatumika kwenye masala yote ya sifati. Kuamini kama Allah yuko na macho ni lazima sisi tuamini. Kuamini kama Allah yuko na mikono ni lazima sisi kuamini. Al-imanu bihi wajib, kuamini ni lazima. Wal kaifiyatu majhul, na aina mfumo haujulikani. Mkono wake uko aje haujulikani, mguu wake uko aje haujulikani, macho yake yako aje hayajulikani. Yeye mwenyewe ndo anajua jinsi gani alivyo. Wewe omba Allah, fanya ibada kwa wingi, siku ya kiyama uwe miongoni mwa watu watakaomuona. Allah tujalie miongoni mwao. Akamalizia neno la mwisho akasema, ndo neno la kuzingatia hili, wasualu anhu bid'a, na kuulizia kunako sifa yake Allah ni uzushi. Yaani mtu akiuliza shekhe, na suala, unatuambia Allah yuko na macho au yuko na mikono au yuko na miguu, miguu yake iko aje? Imamu Malik anasema hilo suala kuliuliza ni bid'a, kwa sababu hakuna sahaba aliwahi kuliuliza wala hakuna mwanafunzi wa sahaba ambaye aliwahi kuuliza hilo suala. Kinacholazimika ni kufanya nini? Al-imanu bihi, tumwamini Allah kwa yale aliyojisifu kwayo. Haya, hawa Jahamia tena kadhalika wanasema hivi, mwanadamu, matendo ya mwanadamu yameumbwa na Allah. Matendo ya mwanadamu yameumbwa na Allah, sawa? Lakini wakati wa kutendeka yale matendo ni kutaka sasa kwa mwanadamu, yaani mwanadamu ndo anayeyaumba wakati wa matendo. Na hapa pia wamekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kundi lingine ni kundi linaitwa Al-Murji'a. Al-Murji'a. Al-Murji'a ni kundi ambalo limegawanyika mara mbili. Al-Murji'a limegawanyika mara mbili. Neno Murji'a linatoka kwenye neno al-irja'u. Al-irja'u maana yake kuchelewesha, ndio maana neno al-irja'u. Kwa hiyo hawa wameitwa al-murji'a bimaana wenye kuchelewesha. Wanachelewesha nini? Aqida ya ahlus sunna wal jamaa, al-imanu, imani. Tunajua maana ya neno imani Waislamu. Imani hii imani maana yake ni tamko, kutamka kwa ulimi. Alqaulu bil lisan ni kutamka kwa ulimi, kukiri moyoni. Sawa Waislamu, aliqraru fil qalbi, kukiri moyoni, kisha linamalizikia atasdiqu bil jawarih, kusadikisha kwa matendo. Bimaana imani ni kauli na matendo. Tafsiri fupi, alqaulu wal amal, hadha huwa aliman, alqaulu wal amal wal iqrar.
Kukiri moyoni na kutamka kwa ulimi na kuweka kwenye matendo. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno imani kwa wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini Murji'a wenyewe wakasema hivi, iman ni kutamka kwa ulimi, alqawlu bil lisan wal iqrar, pamoja na kukiri sawa, bilqalbi, kukiri kwa moyo sawa. Alafu hapa mwisho sasa ndo wakaleta tatizo sasa, wakasema al-a'malu, matendo hayamo kwenye imani. Mnanielewa hapo Islam? Ili nieleweke vizuri, kwa mujibu wa hili kundi al-Murji'a, wewe umekwisha tamka shahada, umetamka shahada hii, shahada yako hii, hata ukiacha kusali wewe bado ungaliki mwaminifu, kwa sababu sala haina alaka na imani, haina alaka na imani. Sawa Waislamu? Kwa hiyo wewe ukiacha kusali hamna tatizo lolote. Ndilo hili kundi lilivyo. Tumesema hili kundi limegawanyika mara mbili, Almurji'a limegawanyika mara mbili. Pana lile ambalo linaitwa hivi hivi Almurji'a, na pana lingine kundi linaitwa Murji'atul Fuqaha. Murji'atu al-Fuqaha. Hili la Murji'atul Fuqaha, popote ukisikiaga wanasema kundi linaitwa Murji'atul Fuqaha, wanakuwa wamemkusudia imamu al-imamu, kama jinsi wanavyomuita al-Imamu al-A'zam Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa rahimahullah. Abu Hanifa, wanazuoni wanasema kwamba yeye amekuwa anaona kwamba vile matendo hayaingii kwenye imani. Suala linaweza likaja, kama lile kundi la Murji'a wamesema matendo hayaingii kwenye imani, wakawa ni watu wa bid'a. Je, na Abu Hanifa ni mtu wa bid'a? Waislamu tunafahamu Abu Hanifa sisi yote au kuna wenye wamfahamu? Naam. Falmuhimu, madhahib, madhehebu, kwanza pana kitu lazima kieleweke. Pana tofauti kati ya kundi ai alfirqatu na almadhhab. Kundi na dhehebu ni vitu viwili tofauti. Kundi na dhehebu ni vitu viwili tofauti. Dhehebu limo ndani ya kundi, lakini kundi halimo ndani ya dhehebu. Bimaana kundi ni likubwa kuliko dhehebu. Kundi linahusikana na mambo ya i'tiqad, mambo ya aqida, ndio tunasema kundi. Ndio maana pale Mtume amesema na umma wangu utagawanyika makundi 73. Maana yake anakusudia upande wa i'tiqad, upande wa tauhid, watagawanyika makundi 73. Ama tukisema dhehebu, madhehebu, almadhhabu ni neno ambalo ni la Kiarabu, bimaana ni masdar, ni chimbuko. Tukisema chimbuko mkifaransa wanasema infinitif, chimbuko. Ni madhhabu ni chimbuko ya kitendo ambacho kinaitwa mkiarabu dhahaba. Dhahaba. Dhahaba maana yake amekwenda. Yadhhabu, anakwenda. Madhhabun, madhhabun hii ni masdarun mimi. Masdarun mimi katika mambo ya sarf. Masdar mimi bimaana hii madhhab ni sehemu ambapo mtu amekwenda. Yani ni la subhanallah, ni mafuul. Ni mafuul kwenye wazni ya maf'al. Bimaana tukisema hivi hadha madhhabu fulani, haya ni hili ni dhehebu la fulani, bimaana tumesema imetoka kwenye kitendo dhahaba, amekwenda. Yani maana yake tunasema fulani amekwenda kwenye mtazamo huu. Pale alipokwenda pale ndipo tunaita madhhab.
Kama jinsi pale vile kwenye mlango pale ni sehemu ambapo mtu anaingilia, ndio maana mkiarabu panaitwa madkhal. Madkhal, sehemu ya kuingilia. Kwa hiyo madhhab ni sehemu ambayo mtu amekwenda yuko, mtazamo yani, tuchukue kwa Kiswahili kifupi tuseme mtazamo wa mtu, fikra ya mtu, ufahamu wa mtu. Tukisema hili ni dhehebu la Shafi, maana yake huyu ndio mtazamo wa Shafi kwenye haya masala, huyu ndio ufahamu wa Shafi kwenye haya masala. Ndio maana ya neno dhehebu. Leo pana watu wanajiitaga kwamba wenyewe ni washafi. Ukimuuliza huko wewe uko katika kundi gani? Akwambia mimi ni Shafi. Shafi sio kundi. Shafi ni dhehebu. Ashafiia ni dhehebu, sio kundi. Ili nieleweke vizuri, mambo ya dhehebu, neno dhehebu linakuwa linahusikana na mambo ya fiqhi, mambo ya fiqhi, kusali, kutawadha, sawa. Mathalan, waimamu wa madhehebu, wanaojulikana ni waimamu waine. Waimamu wa madhehebu wanaojulikana ni waine, na wote waine walikuwa wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Imamu Malik, ila Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa namba moja. Namba mbili Imamu Malik, Malik ibn Anas, huyo ni namba mbili, imamu wa pili. Imamu wa tatu Imamu Shafi. Imamu wa nne Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ndio pale, ndio maana utasikia madhehebu ya Imamu Abu Hanifa watu wanayaita eti Mahanafi, Mahanafi. Madhehebu ya Imam Maliki watu wanaita Wamaliki, Wamaliki. Madhehebu ya Imam Shafi watu wanaita Washafi. Ila Washafi najua tunalijua sana, maana limu hata humu kwetu Burundi. Washafi. Ahmad ibn Hanbal ndio utasikia wanasema eti Wahambali, Wahambali. Au kwenye neno lingine unasikia wanaita mawahabi. Mawahabi. Kwa hiyo hawa imamu wa aina wa ndo walikuwa waimamu wakubwa waliozoeleka. Wapo waimamu wengi sana, lakini wale ambao walipiga pointi na kuweza kuzoeleka na kutambulika sana duniani ni hawa wanne: Abu Hanifa, Maliki, Shafi pamoja na Ahmad ibn Hanbal. Hawa wanne ndio waliozoeleka sana. Kwa hiyo hawa watu wanne wako na mitazamo yao tofauti tofauti. Mfano, Imam Shafi yeye anaona kwamba vile mtu akisali akasoma suratul Fatiha kwa kutoa sauti, hakusoma bismillahi kwa sauti kubwa, hana sala. Sawa Islam? Imam Shafi ndio ameona hivyo. Wale watatu waliobaki wenyewe wakasema hapana, bismillahi haisomwi. Bali Imam Malik amesema hata bismillahi haisomwi siri wala kwa sauti, hamna kusomwa. Mtu tu aingie ndani ya sala Allahu Akbar, aanze alhamdulillahi rabbil alamin. Bali Imam Malik sasa anakuambia hata dua ulistiftah isisomwe. Sio aqida hii, ni fiqhi. Ni kila mtu na ufahamu wake jinsi alivyofahamu dalili. Kwa hiyo haya ndio madhehebu. Lakini tukirudia kwenye itiqad, wote walikuwa ni ahlus sunna wal jamaa. Kwa Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Maliki, wote wanakubali kwamba vile imani ni kauli na matendo, kauli kwa ulimi, kukiri kwa moyo na kutabiki kwa matendo, kusadikisha kwa matendo. Lakini Imam Abu Hanifa akaona kwamba vile matendo hayamo huku kwenye imani. Lakini tunasema Imam Abu Hanifa hatujamweka kwenye lile kundi la Murji'a la watu wa bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu Imamu amesema kwamba matendo hayamo kwenye imani, lakini ni lazima kuyatenda. Tofauti ni hapa. Lile kundi le tumesema Murji'a wenyewe wamesema kwamba sio lazima kutenda matendo, lakini imamu amesema ni lazima, ukiacha kuyatenda unapata dhambi.
Ndio tofauti yao. Kama hangitamka hili neno akaishia tu eti sio lazima kutenda matendo, basi imamu na yangi kuweko kule kwenye kundi la bid'a. Allah tuweke mbali na makundi ya bid'a. Kisha hapa nakuja kundi lingine ambalo linaitwa Ar-Rafidha. Ar-Rafidha kwa jina lingine Shia. Ar-Rafidha, Shia ni kundi ambalo mwanzilishi wa hili kundi la Shia anaitwa Abdullah ibn Sabai. Mwanzilishi wa kundi la Shia anaitwa Abdullah ibn Sabai. Hilo tuliweke mkichwa Islam. Aliyeanzisha kundi la Shia anaitwa Abdullah ibn Sabai, ambaye asili yake ilikuwa ni Yemen na alikuwa ni Myahudi, akaslimu kuja kuleta fitna katika Waislamu. Ndio maana wanazuoni wanasemaga ashiatu walidul yahudi, Shia ni mtoto wa Myahudi. Shia wale mashia wa Iran wenyewe wakienda Israel wanaingia bila tatizo lolote. Kweli uongo? Kama mjakifuatiliaga basi mwanzo kukichunguza. Wenyewe hawana tatizo kuingia Israeli kwa sababu ni ndoko ona Mayahudi kule, baba na mtoto, Myahudi baba, Irani mtoto. Sawa Waislamu. Hawa marawafid, subhanallah, huwa nastaajabu sana ninaposikia eti mtu anaitwa shekhe anajidai kwamba ni mtu wa sunna, eti anakuja kuwatetea mashia. Waislamu, yale yenye mimi ninaitakidi, nina imani kwamba mashia sio Waislamu, na sina shaka na hilo. Nina imani kwamba mashia sio Waislamu, hawa marawafid sio Waislamu kwa sababu hizi. Moja, nguzo za Uislamu ni ngapi? Nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Nguzo yetu ya kwanza shahada, hiyo ndio ya kwanza. Shahada, sala, zaka, swaumu na hija. Si tano zimeenea kwa mashia. Sasa ukirudi kwenye kitabu chao kinaitwa Al-Kafi, ndio kama vile Sahihi al-Bukhari kwa mashia, Al-Kafi, Usulul Kafi, ambacho kimeandikwa na imamu wao anaitwa Al-Kulaini. Wenyewe mashia wanamuitaga Thiqatullah, yani ni daraja kubwa sana, anapewa daraja kubwa alafu anakuwa thiqatullah, alafu wenye vimo ndani ya kitabu maajabu vinavunja jina. Usulul Kafi, kitabu cha imamu wao ambaye ni Al-Kulaini. Hadithi inayosema kwao, yani kwao wenyewe wanazungumzia daaimul Islam, ay arkanul Islam, zipo tano. Ya kwanza as-sala. Sisi ya kwanza ni nini? Shahada. Kusema sisi tukubali kama uko Muislamu lazima uwe na shahada. Ila kwa mashia wenyewe nguzo yao ya kwanza ni as-sala. Ya pili az-zaka. Ya pili az-zaka. Ya tatu as-sawmu. Ya nne al-hajju. Hizi nne tuko sawa eh? Ona sasa tofauti pia imekujia. Ya tano alwilaya, kukubali wale waimamu 12, kukubali wale waimamu 12. Kwa mujibu wa mashia sisi yote ni makafiri, sio sisi tu, kuanzia kule juu kwa mtume kuteremka, sisi yote ni makafiri. Alafu jelo unaambia Shia ni Muislamu, ya ajibu ajibu wallah. Leo hii siku moja nilikuwa nafuata video kwenye YouTube ya jamaa mmoja Tanzania, ni Shia, wanamuitaga Jalala. Kwa wenye wanafuataga YouTube wanaweza kuwa shaga msikia huyo Shia anaitwa Jalala, ndio jina lake. Yuko anaulizwa kuhusu, wanaambia ati mashia nyewe mnawatukanaga masahaba. Yule Jalala akasimama akasema sisi mashia tutukani masahaba, na dalili yetu ni hii. Imamu wa kwanza wa mashia ni nani? Ali ibn Abi Talib, ni sahaba wa Mtume. Imamu wa pili ni nani? Hasan ibn Ali, ni sahaba wa Mtume. Imamu wa tatu ambaye ni Al-Husayn ibn Ali ni sahaba wa Mtume. Sisi hatutaki hao, panda juu.
Anza kwa Abu Bakar, teremka kwa Omar, kuja kwa Uthmani, kuja kwa wengine masahaba wote wataje, wakina Abu Huraira wote wakubali. Anaweza akaikaa mbele yako akawakubali. Mimi naamini masahaba wote kwa ujumla. Katika misingi ya Mashia, itikadi za Mashia, wako na akida ambayo inaitwa atukia. Atukia maana yake tukiwa na hawa wasiokuwa wenzetu tujifanye kama tuko nao katika ibada zao, tukiwa peke yetu tuwapingi. Ndio maana Shia hata akija mbele yako akakwambia Abu Bakar radhiallahu anhu mimi namkubali, usidanganyiki na hilo neno. Hakuna kitabu cha Washia ambacho kinawakubali masahaba. Shika tunaelewana Islam. Kwa hiyo lazima ukubali utawala wao. Kwa nini tunasema kwamba vile Mashia sio Waislamu? Ukirudi kwenye tafsiri za Mashia, tafsiri za Mashia, tafsiri za Qur'an, Suratul Ma'arij aya ya kwanza inasemaje? Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Sah? Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Anauliza mwenye kuuliza kutokana na adhabu. Sawa? Aya inaendelea nasema aje? Lilkafirina laisa lahu dafi'. Kwa wale wapingaji hawana cha kuwatetea kutokana na hiyo adhabu. Sawa Islam? Kwenye kutubu Shia, vitabu vya Mashia, vitabu vyao vya tafsiri wanakwambia sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina biwilayati Ali laysa lahu dafi'. Anayepinga utawala wa Ali hana cha kumtetea siku ya Kiyama. Sawa? Ukirudi kwenye kutubu Shia, vitabu vya Mashia wanakwambia kwamba Adamu alayhi salatu wasalam kafukuzwa mbinguni kuletwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kukubali utawala wa waimamu 12. Ndio maana ametupwa duniani kwa kosa lake alilolifanya. Yunus amemezwa na samaki kwa sababu ya kupinga uimamu wa watu 12. Hakaza yaquluna fi kutubihim. Hivi ndivyo wanavyosema Mashia kwenye vitabu vyao. Vitabu vyao vya tafsiri ya Qur'an. Narudi tena, vitabu vyao vya tafsiri ya Qur'ani ndivyo wanavyosema wao. Sawa Islam? Haya, kwa nini tunasema wao Mashia kwamba si watu? Katika akida za Mashia wanasema kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama masahaba wote wameritadi isipokuwa watatu, kwenye riwaya nyingine wanne. Sawa? Masahaba wote baada ya Mtume wameritadi isipokuwa masahaba watatu. Hao masahaba watatu pakwemo Ammar, kadhalika pamwemo Miqdad, Ammar, Miqdad pamoja na Abu Dharr, kama sikusahau majina yao. Bimaana masahaba wote wameritadi isipokuwa watatu. Ona sasa, nakumbuka mmoja miongoni mwa mashehe zangu alikuwa anapenda kusema jinsi mashia wanavyofunga kile kilemba kichwani mwao, wanakuwa wamezifunga akili zao. Twende taratibu. Imamu wa kwanza wa mashia anaitwa nani Waislamu? Ali. Ali ibn Abi Talib. Ni sahaba sio sahaba? Ni sahaba eh? Kwa mujibu wa kauli ya mashia, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufariki, masahaba wote wameritadi isipokuwa watatu. Hao watatu Ali hayumo. Ali kama ni sahaba na yeye ameritadi. Nadhani ni hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wanamfuata kafiri. Ile sifa wanasemaga kwamba waimamu wao wote ni maasum, hawatendagi dhambi, Ali ameshaikosa. Sawa? Na ikiwa kama watakubali kuwa Ali ni sahaba, basi kauli yao ya kusema masahaba wote wameritadi itakuwa batil. Watupe jibu. Sawa Islam. Haya. Hawa mashia wanakuambia eti wale waimamu wao 12 wale hawatendagi dhambi. Hawana dhambi hata moja wala hawanaga makosa. Sawa? Suala tu lidogo la kuwauliza. Imamu wa kwanza wa Mashia Ali ibn Abi Talib. Imamu wa pili wa Mashia Al-Hasan ibn Ali, Hasan mtoto wa Ali. Imamu wa tatu wa Mashia Husaini mtoto wa Ali. Sawa? Adui mbaya kwa Mashia Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya huyo Shia atakaki kumsikia Muawiya. Sawa Islam? Shia hataki kumsikia Muawiya, bali wanakuambia Muawiya ni kafiri. Bali nishawahi kumsikia Shia mmoja hapa Burundi kwa jina maarufu anaitwa Rafiki, mtoto wa Abdallah Omar. Anasema akamtamka Muawiya akafatisha laana juu. Akafatisha laana juu. Sasa suala linakuja, tarikh, historia. Na mashia wao pia hawalipingi hili linataka kusema. Hassan mtoto wa Ali amitawala miezi 6. Baada ya Ali kufa, aliyechukua uongozi ni Hassan mtoto wake. Hassan ametawala miezi 6. Baada ya miezi 6 akafanya suluhu na Muawiya. Akawa alimwachia Muawiya nini? Madaraka. Muawiya akawa kiongozi. Muawiya alipokuwa kiongozi, baada yake yeye utawala ukaenda kwa mtoto wa Muawiya ambaye anaitwa Yazid. Sawa Islam, ukaenda kwa Yazid. Husaini mtoto wa Ali yeye akasema hapana, kama ndugu yangu Hassan ameacha uongozi kwa baba, hakuachia uongozi familia nzima. Na nifata vizuri Waislamu. Sitaki kuendelea kwenye tarehe. Tunarudi hapa suala kwa Mashia. Ikiwa Muawiya ni kafiri, Hassan akamwachia kafiri uongozi, basi tukubaliane kwamba Hassan ile sifa yenu ya kusema kwamba hanaga dhambi anatoka yemu. Na mkikubali kama anatoka kwenye hiyo sifa, basi katika sharti zenu za kusema uongozi ama ukhalifa, Hassan anatoka yemu. Na Hassan akitoka yemu, basi uongozi wa Mashia umekwisha vunjika. Uongozi wa Mashia unakuwa umekwisha vunjika. Moja. Mbili, tukubali kama vile huyu Hassan amefanya kosa kumwachia Muawiya uongozi, ndio maana Husaini hakukubali. Baada ya Muawiya, Husaini hakukubali ule uongozi uendelee kwenye kizazi cha Muawiya. Tukubali hivyo kama Hassan amekosea, au tukubali kama vile Hasani amepatia kuacha uongozi kwa Muawiya, alafu Husaini amekosea kuja kupinga kitu ambacho kimeachwa na ndugu yake. Bado ngaliki pia watajigonga pale pale, bado angaliki watajigonga tu. Falmuhimu, hizo ni fikra miongoni mwa fikra za Mashia mbaya zaidi. Mashia wamegawanyika na wenye madhehebu tofauti. Pana kundi moja miongoni mwa makundi ya Mashia ambalo linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwili wake wote mzima pana kiungo kimoja lazima kiende motoni. Lazima kiende wapi? Motoni. Tunakuulizeni kiungo gani hicho? Sehemu yake ya siri. Kwa nini? Kwa sababu amekutanana na Aisha na ilhali Aisha sio Muislamu. Waislamu, Mashia huwa wanamkufurisha Aisha. Mashia huwa wanamchafua Aisha na kusema kwamba amekuwa mzinifu. Pana Shia mmoja hivi ambaye ndo anavuma sasa, mtu wa Iraq, anaitwa subhanallah, kama sikusahau ni Yasir Habib. Yasir Habib au Habibu Yasir. Jina ni hilo hilo, kama nitakuwa sikuligeuza. Wanamkufurisha Aisha na kumwambia Aisha alikuwa ni fasik. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sema al-khabithuna lilkhabithati, wachafu waoane kwa wachafu wenzao, wachafu kwa wachafu. Kama Aisha amekuwa mchafu, aklan, kiakili moja kwa moja tunaenda tunafika tunasema nini? Majibu mko nayo. Ikiwa Mashia wanasema Aisha ni mchafu na Aisha alikuwa mke wa Mtume na Allah akasema alkhabithuna lilkhabithat, wachafu kwa wachafu, maana yake Mtume maana yake alikuwa mchafu. Sawa? Alafu uje leo unaambia eti Mashia ni Waislamu. Tuache ujanja Waislamu. Tuache ujanja. Najua Mashia wana pesa kweli. Wana pesa nyingi na hivi sasa wameshamiri kwetu Burundi wamejaa. Gatumba wanajenga vitu vya kuonekana kabisa na kuweka internet tofauti, wanachukua watu. Tusiingiki nama sasa ndo kabisa.
Tusipandi mikoani, wamitawala wanajenga masomo yao internal, wanachukua wanafunzi wanaenda kuwafundisha, na wewe mzazi unapana mtoto wako aende kusoma kwa Shia. Wamejipanga kiasi fulani. Sisi tumelala, tubaki tunalala. Ipo siku lile jumba pale Komibu kiongozi atakuwa Shia, ndio tutaona penye mtakwenda, tutaona penye mtakwenda. Tizama nchi ziko na mavurugu, tizama kama mathalan kule Syria, Iraki, waliokuja kutawala ni Mashia. Leo angalia ni vurugu kwenda mbele. Kwa hiyo watu tuwe makini, tuisome aqida iliyokuwa sahihi ili twende kwenye usawa. Hayo ni machache kuhusiana na kundi la Shia. Kisha pana kundi lingine ambalo linaitwa Aljabariya. Hili kundi na lenyewe ni kundi libaya shekh. Yaani ni kundi linaenda aljabru, maana yake ni ulazima. Ni kundi linakwambia mwanadamu analazimika, hana khiari. Nini maana yake? Mimi ni kizini, ukaja kuniambia unafanya zina, unafanya dhambi. Suala linakuja, mimi kuzini kwangu Allah ameandika kama nitazini wala hakuandika? Ameandika. Sasa kama Allah ameandika, mimi kwangu ilikuwa ni lazima nitende kile alichoniandikia Allah. Sawa Waislamu, ilikuwa ni lazima mimi nitende kile alichoniandikia Allah. Haya ni matatizo, haya ni matatizo. Maanake watu wanafanya maasi kwa kupinga yale ambayo Allah alifundisha, yale ambayo Allah amimtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje afundishe. Maanake wanakuambia mwanadamu akifanya kitu ni lazima hivyo hivyo akitekeleze, ni lazima, hakuna khiari, hakuna khiari. Alafu katika haya makundi, lile kundi la Jahamia kama sikusahau, ni kundi ambalo linasemaga watu wote maadamu tu wakimjua Allah, wakimwamini tu kwamba Allah yupo, basi hakuna kitu kingine. Ukitaka usisali, ukitaka usifungi, ukitaka usihiji, wewe ni mwaminifu na peponi utaenda. Na ndio Kiswa anasema kama jinsi hakuna kafiri atakayeingia motoni, kadhalika hakuna mwaminifu ambaye atakayeingia. Kama jinsi hakuna kafiri atakayeingia peponi, kadhalika hakuna mwaminifu ambaye atakayeingia wapi? Motoni. Ili kundi likija Burundi, tunakosa watu. Imamu na Bilal watakuwa wanasali wenyewe peke hapa. Wewe sikia kundi linakwambia wana usali usisali, maadamu uko na shahada wewe ni peponi. Ufunge usifunge, maadamu uko na shahada wewe ni peponi. Uhiji usihiji, maadamu uko na shahada wewe ni peponi. Wasalamu, hilo kundi likija, gisi tunapendaga ofa, tunapendaga miserereko, silitapata watu kweli hilo kundi? Kundi linakuja nakwambia hakuna vitu vya kusali, hujaenda? Unaenda. Ona madhara ili kundi sasa. Maana yake hivi, Firauni, Ibilisi na wewe na mtume na masahaba na wa malaika, sisi yote imani zetu ziko sawa sawa. Sisi yote imani zetu ziko sawa sawa. Kwa nini? Swala linakuja. Ustazi wake kuuliza nguzo za imani utasema ni ngapi? Sita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiulizwa nguzo za imani atasema ni ngapi? Naam, sita. Masahaba wakiulizwa watasema ni ngapi? Sita. Wa malaika wakiulizwa watasema ni ngapi? Tofauti yetu iko wapi? Ndio hoja yako. Kuna tofauti. Sisi sote tunajua kwamba ni sita, ni sita. Ajibu wallahi. Haya ni matatizo. Allah tuweke mbali na haya makundi yote yasije hapa. Sheikh akaendelea kusema haya ni makundi potofu, kisha panabaki kundi lingine ambalo haya yote ukisikiliza gisi tulivyosema yako kinyume na yenye mtume amefundisha. Kumbe panabaki kundi ambalo linapaswa kuwa liko sambamba na yale yenye mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, ambalo mtume amefundisha. Sawa Waislamu, ndilo kundi ambalo linaitwa alfirqatu najia. Ni jukumu lako kuisoma aqida ili ujue hilo kundi firqatu najia, kundi lililookoka, misingi yake ni ipi, mafunzo yake yako vipi, ili upate kuokoka. Shekhe akasema wakana ashabuha, na watu wa makundi haya yatakatamuna fil quruni almufaddala, wamekuwa wanajificha ficha kwenye zile karne tatu bora, hawajichomoi moja kwa moja, wanajificha.
Wala yudhhiruna hadhihi almukhalafat, hawadhihirishi haya makosa yao hadharani. Wa kullu man adhhara shay'an minha, na kila anayedhihirisha kitu chochote kwenye makundi hayo, fa innahu yu'khadhu ala yadihi wa yumna'u min dhalika, basi alikuwa anachukuliwa kwa nguvu na anakatazwa kufanya makosa hayo anayotaka kuyafanya. Wa in wasala bihi al-amru ila ridda fa innahu yuqtal, na ikiwa mtu ataleta kosa ambalo linamfikisha kwenye ridda, kuritadi, basi alikuwa anauawa. Wa hakadha qala Nabii sallallahu alayhi wasallama, man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake muweni. Tena hadithi iliyokuwa sahihi. Na staajabu sana kuona makundi makundi potofu potofu yanakuja na dhofisha hii hadithi, hata misingi ya usahihi na udhaifu hawajui, ile wanakuja wanadhaifisha. Subhanallah. Kwa nini wanauawa? Himayatan lihadha dini, kwa ajili ya kuilinda hii dini, min an ya'abatha bihi haulai al'abithuna, kutokana na michezo ya hawa watu ambao wanakuja kuleta michezo na upuuzi ndani ya dini yetu hii. Falamma inqadat alqurun almufaddala, pindi zile karne tatu bora zilipomalizika ambazo tumekusha zizungumza huko kwenye darsa letu lililotangulia. Wadakhalat athaqafatu alajnabiyya, utamaduni wa kigeni sasa ukaanza kuingia, utamaduni wa wazungu ukaanza kuingia katika mila za Kiislamu, fi biladi almuslimin, katika miji ya Kiislamu, kathaqafati Rum, kama vile utamaduni wa Warumi, wa thaqafati alfurs, na kama vile pia utamaduni wa Wagiriki. Yani walikuja na mambo yao ambayo yako kinyume na Uislamu, wakaja kuingiza ndani ya Uislamu. Hasala shay'un min al-khalal, pakatokea makosa, min al-khalal ay min al-akhta, pakakuja kutokea makosa, wakawa wameingiza makosa watu wengine. Kizazi kipya kilipokuja kikawa kinajifunza yale yale makosa, wanajua kwamba ndiyo dini. Ndiyo hali tuko nazo leo. Leo tumechukua mambo ya kizungu tumeyaingiza katika jamii na watu tunaona kwamba ni dini. Tazama leo wenye kuja kufanya masherehe yao, sijui ma kitchen party, ma kitchen dawa, kama kitchen dawa pana watu washaona kwamba ni dini, na ilhali sio dini, bal baid. Kitchen dawa chenye kiko mbali na mambo ya dini, ila tumechukua mila za wengine tukaziingiza kwetu sisi. Wanashita duatu dalala fi tarwiji hadhihi al-afkari al-munharifa, na wakachangamka wanazuoni aidha walinganizi wakizushi fi tarwiji fi idkhali hadhihi al-afkar, katika kuingiza hizi fikra zilizoharibika, fikra zilizopinda, fikra potofu. Fa inda dhalika nashita ahlu lilmi fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hapo sasa, hapo ndipo wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa wakaamka, wakakunja mikono ya nguo zao na kuanza kufanya nini? Allati kana alaiha, wale wanazuoni wa ahlu sunna wal jamaa ambao miongoni mwao palikuwemo sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, palikuwemo masahaba wa alaiha tabiuna, na matabiina pia walikuwemo, wa atba'u tabiina, na wanafunzi wa matabiina pia wamekuwemo. Fahararuha wadawanuha fi kutubin, wakawa wameandika zile aqida za ahlu sunna wal jamaa na wakatunga vitabu samauha, vile vitabu wakawa wanaviita jina al-iman. Kitabu al-Iman maana yake wanakuwa wamekusudia ni kitabu cha tauhid, kama vile al-Imanu cha Imamu Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, kitabu al-Imanu cha Ibn Manda na vinginevyo, Ash-Sharia cha Imamu al-Ajuri, kitabu cha aqida, As-Sunna kama vile ya Imamu al-Barbahari, As-Sunna ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, As-Sunna ya Imamu al-Kirmani na vinginevyo vitabu, na vingine vikawa vinaitwa At-Tauhid kama cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Vitabu hivi vimekuja kuonesha aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa na kuja kupiga vita aqida za watu wa bid'a, kama kitabu Tauhid. Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab alipiga bid'a vita sana. Wale watu waliomfuata kwenye haki ndio wale watu wa bid'a wakasema wale ni mawahabi. Ndipo penye jina lilikutaka kuanzia. Wale wenye wanapigaga pigaga maulidi wale wanatuitaga mawahabi kwa sababu gani? Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi Amepiga vita vitu vya maulidi, vitu vya kuabudu makaburi, hii vitu yote ya uzushi uzushi alivipiga vita, ikawa bifu, wakamchukia imamu. Subhanallah. Waraddu fiha ala almukhalifina, na wakawaradi wakawajibia wale watu ambao wamekuwa wanakwenda kinyume na mafunzo ya ahlu sunna wal jamaa. Fasara hadha min lutfi llahi bihadhihi al-umma, haya yote ni kutokana na upole wake Allah, huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyu umma, kwa huyu umma ambao tuko nao. Liyabqa dinuha, ili dini ya Allah ibaki, dini ya Allah ibaki. Hakuna ambaye atakayekuja kuivunja dini ya Allah. Dini ya Uislamu itabaki kuwa dini. Watu tuharibike jinsi tunataka, tufanye bid'a zenye tunataka, shirki, ukafiri, sisi yote tukitaka turitaji, dini ya Uislamu itabaki kuwa ni dini ya Uislamu ila qiyami saa. Fa inna Allaha yuqayyidu li hadha ad-dini, ay Allah subhanahu wa ta'ala yuhayyi'u, Allah anaandaa, yani kwa ajili ya hii dini hii Allah anaandaa watu ambao ni humatan, ambao wanakuja kuwa ni walinzi, wanakuja kuilinda dini hii ya Uislamu fi kulli zamanin yahfadhunahu, kwenye kila wakati, kila kipindi Allah hakosi kuleta watu ambao watakuja kuitetea dini yake. Burundi nzima ikitaka iwe nchi ya bid'a, hapatokosa mashehe ambao watakuja kuipiga vita bid'a, watachukiliwa. Hilo halijalishi, wewe pambana, tetea haki, kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha, rawahu Abu Daud wa Ibn Majah. Allah subhanahu wa ta'ala kila kwenye miaka 100 analeta mtu au watu, sio lazima awe mmoja, anaweza akawa hata wengi. Analeta watu ambao watakuja kuipatia uhai dini yake, ambao watakuja kuipatia uhai sunna, ambao watakuja kuipatia uhai sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wanaghafilika, lakini hapatokosa tu mwenye atakuja atasema Islam hii ni bid'a, hii ni sunna. Hapo ndio tuwajua watu sasa, watu wanafika wanaamka. Kama kwetu Burundi, kwa kweli watu wamelala kiasi kikubwa sana, watu wamelala kiasi kikubwa sana. Nakumbuka siku moja niko natoa darsa Buyenzi, inakuwaga Jumamosi, darsa la kitabu Bulughul Marami. Nikawa nimezungumza, nikamwambia Waislamu, watu wachukie, wenye kutaka kuchukia, wenye kupenda wapende, lakini haki lazima itasemwa. Nikamwambia hivi, mtu anapopata mtoto akatoa adhana kwenye sikio la kulia, kisha akakim sala kwenye sikio la kusoto, huyo mtoto hatopatwa na majini. Pana jini ambalo linaitwa Ummu Subyan, ambalo ni special tu kwa ajili ya watoto. Mimi nikamwambia hivi, hayo mambo ya kumtolea mtu azana au kukim sala ni bid'a. Msikiti uliwaka moto. Msikiti uliwaka moto. Sasa miaka yote hatunaga mashehe, mashehe hawanaga elimu. Sijasema kama mashehe hawana elimu, huenda wanajua na sijui kwa nini wamekaa kimya, na huenda hawajui kama hizo hadithi ni dhaifu, bali ni za uongo zimepachikwa. Nini ikawa tatizo. Siku moja niko kwenye darsa lingine, nimefuata darsa, shekhe mwenye anatoa darsa akaulizwa hilo swala. Tena mwenye ameuliza ni mtu ambaye anakuaga kwenye lile lile darsa langu. Ila alhamdulillah, nikasikia yule shekhe akamjibia hivi, kwa kweli pana hadithi wamoja wamesahihisha, wengine wamedhaifisha. Mimi watoto wangu wa mwanzo niwatolea azana, lakini wakubakia wote hivi siwatolei azana. Sasa shekhe, sisi tufate nini? Viache tu. Sikia ile jibu, viache tu. Ajibu ya. Kwa hiyo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zitaendelea zinatakaswa hata kama zitakuwa zimekufa, na hakuna watu ambao watatakasa sunna za Mtume isipokuwa ni ahlul hadith, watu wa hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazalu ta'ifatu min ummati dhahirina ala alhaqi la yakhdhuluhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullah, au kama qala Rasulullah.
Rawahu Ibn Majah. Hapato acha kundi katika umma wangu, hapato kosekana kundi katika umma wangu. Hili kundi litaendelea likiitetea haki, litaendelea linaipigania haki. Sawa Waislamu, dhahirina ala alhaqi, wanadhihirisha haki. La yakhdhuluhum man khadhalahum, wataacha kuwanusuru. Pana watu ambao watalipiga vita hilo kundi, watalipiga vita hilo kundi. Kwa hili kundi hili litaendelea linatetea sunna mpaka pale ambapo kiyama kitakaposimama. Wanazuoni wakubwa wakubwa wakafasiri wakasema hivi, fa in lam yakun ahlul hadith fala adri man hum, ikiwa hilo kundi sio watu wa hadithi, basi sijui ni watu gani tena. Kwa nini watu wa hadithi? Watu wa hadithi ni ambao wamejihitamu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni sahihi, yalla tunaweka kwenye matendo. Hii hadithi ni dhaifu, tunaweka pembeni. Hadithi ikiwa ni dhaifu tunaweka pembeni, hamna kuitumia, kwa sababu miongoni mwa bid'a kuzagaa ni watu kutumia hadithi dhaifu au hadithi za uongo. Ndiyo sababu, aidha ndiyo miongoni mwa sababu za bid'a kuzagaa. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kuishia hapa mpaka wiki ijayo, Allah akituafikisha kwa usalama, tutakuja kuendelesha kitabu chetu hadi pale ambapo Allah atataka tuweze kumaliza kitabu chetu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.